Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya idadi ya watu duniani, Bwana James Mlali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya utetezi amesema uzazi wa mpango ni haki ya mwanadamu, hivyo kina mama wanapaswa kutumia ili kulinda haki ya uhai.
Na tukizingatia hayo ambayo tumekwisha kuzungumza na mchango wa uzazi wa mpango katika kuhakikisha kwamba haki zingine za binadamu na haki za watoto zinalindwa, inatupasa sasa kuangalia namna gani tunaweza kuendelea kupunguza kasi ya kuzaliana.
Leonida Kanyuma ni mratibu wa mradi wa uzazi wa mpango TAMWA. Amesema wao wanatumia vikoba kutoa elimu ya uzazi wa mpango kwa jamii.
Kwa hiyo katika hizo kata sita tunafanya na vikoba vinne vinne. Na ni kwa nini tumeamua kufanya na vikoba? Unajua vikoba kwa asilimia kubwa vina wanawake kuliko wanaume, lakini kuna baadhi ya vikoba tayari na wanaume wameshaingia. Na ni kwa nini tuliamua kufanya na vikoba kuhusu mambo ya uzazi wa mpango? Kwamba katika sisi TAMWA kama unavyojua ni chama cha wanawake wanahabari ambao tunatetea haki za wanawake na watoto, lakini pia tunapata kesi nyingi sana za kuhusu ukatili wa kijinsia. Kwa mfano ukiangalia ukatili wa kijinsia unaosababishwa na matunzo au kutelekezwa kwa familia, labda mzazi mmoja hasa kina baba anaamua kuondoka kuiacha familia na kwenda sehemu nyingine, baada ya kuona familia pengine imekuwa kubwa, matumizi pale kwenye familia yamekuwa makubwa, watoto wamerundikana, wamekuwa watano, watoto wameachana mwaka moja moja.
Aidha, Bwana James Mlali amesema jamii inapaswa kuangalia ni namna gani inaweza kupunguza kasi ya kuzaliana.
Kwa hiyo matumizi ya uzazi wa mpango ndiyo njia pekee itakayotusaidia kudhibiti mimba zisizopangiliwa na kuweza kuwezesha taifa letu kupata ule uwiano unaotakiwa kati ya wategemezi na wafanyakazi. Na tutakapopata idadi kubwa ya wafanyakazi ndipo tutajikuta mchango wa hao wanaofanya kazi kwenye pato la taifa unakuwa mkubwa kupitia mapato yao binafsi, kupitia mapato ya familia na kupitia kodi wanazozitoa kwa ajili ya mapato au pato la taifa. Na matumizi kwa ajili ya huduma za jamii kwa makundi tegemezi yatapungua.
Ripoti ya Halima Kiure inasomwa nami Zakia Nanga.